Waziri wa Leba Ukur Yattani sasa anasema kamwe hakuhusika katika kupanga ratiba ya sherehe za siku ya leba na kwamba mkondo wa siasa uliochukuliwa katika maadhimisho hayo ni kutokana na maamuzi ya muungano wa COTU. Yattani amesema siku ya leba ilifaa kuangazia mafanikio ya wafanyikazi na sio tu nyongeza ya mishahara ambao vyama vya wafanyikazi vilitarajia. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Nyimbo na densi zilizoshuhudiwa bustani ya Uhuru zilionekana kuwachangamsha wanasiasa na viongozi wa wafanyakazi. Lakini hotuba zilizofuata za viongozi hao hao zilionekana kuangazia masuala kinyume na madhumuni ya siku yenyewe.
A lot of the discussion were not on the welfare or the concerns, the agenda of the day alone, but it went beyond. It went to politics, it went to other social issues.
Kulingana na ratiba ya maadhimisho hayo iliyoandaliwa na muungano wa COTU, wasemaji walifaa kuwa saba pekee, wakiwa gavana wa Nairobi Mike Sonko, mkurugenzi mtendaji wa shirika la waajiri Jacqueline Mugo ambaye hakuhudhuria, na katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion. Wengine waliofaa kuzungumza ni katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, waziri Yattani, naibu rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta ambao kamwe hawakufika. Badala yake, aliposimama kuzungumza, katibu Atwoli aliangazia mengi yasiyomhusu mfanyakazi, akiwasuta walio na maoni tofauti ya kisiasa. Na baada ya zamu yake, wanasiasa hasa wa upinzani walialikwa kuhutubia umati.
Atwoli Tibim, Atwoli Tialala.
If they invited more politicians without any script on the subject of discussion, sometimes they tend to go the other direction, which might dilute the importance of the day.
Waziri Yattani ameeleza kuwa suala la nyongeza ya mshahara halikugusiwa kutokana na kuwa shirika la FKE lilikosa kuhudhuria kikao cha baraza la mishahara kabla ya siku ya leba kilichofaa kujadili uwezekano huo. FKE tayari ilitoa ilani kuwa kulingana na uchumi ulivyo, nyongeza haitawezekana kwa sasa.
The Cabinet Secretary for Labor does not stand up on every single day of 1st May on Labor Day and give a salary increment or determine the adjustment of minimum wage levels. Is a process.
Japo sauti za wafanyakazi zilididimia katika maadhimisho ya siku ya leba, sasa ni jukumu la wafanyakazi kubaini ni yepi yalikuwa muhimu katika jukwaa hili hata wanapojizatiti katika utendakazi wao kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.